Ijue asili ya jina Gamboshi na mti unaotumika kufanyia matambiko. Mti aina ya ninje katika kaburi la Gamboshi ambaye ni mwanzilishi wa kijiji cha Gamboshi kilichopo wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Sehemu hiyo hutumika pia kwa ajili ya matambiko ya mila na desturi katika kabila la Wasukuma, hasa kuomba mvua kipindi cha masika inapokosekana. Neno Gamboshi limetapakaa kwa wingi nchini Tanzania na hata nje ya Tanzania. Umaarufu wa kijiji cha Gamboshi ni mkubwa kuliko hata umaarufu wa viongozi waliopigania uhuru barani Afrika. Umaarufu huu unatokana na kijiji hicho kujulikana kwa masuala ya ushirikina. Wengi ambao hupata simulizi ama za kweli au za kutunga huamini kuwa kijiji hicho ni cha washirikina na hakina maendeleo kutokana na ukweli kwamba hawajawahi kufika huko. Lakini hali iliyoko katika kijiji hicho kwa sasa ni tofauti na mtizamo wa jamii iliyoko nje. Shughuli za kilimo, biashara, ufugaji pamoja na huduma za kijamii zinafanyika katika jamii hiyo. Wananchi wa kijiji hicho ni wacheshi, wachapakazi na wanajali wageni kwa kuwapa historia ya kijiji hicho, huku wakitumia nafasi hiyo kuondolea dhana iliyojengeka kuwa ni kijiji cha wachawi. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, kijiji cha Gamboshi kilikuwa na jumla ya watu 4223, kaya 618 na vitongoji 8, na utoaji wa huduma za kiroho makanisa umeshamiri kijijini hapo. Ukiwa mgeni katika eneo hilo, lazima uwe na hofu ya kutembelea kijiji hicho, kwani hutakuwa na imani kama utaenda na kurudi salama, kutokana na imani zilizojengeka, ili hali wanaofika huko hurudi salama. Ukiwa unatokea Bariadi mjini kuelekea Gamboshi, unapitia kijiji cha Nguliati kiasi cha kilomita 30 mashariki ya Bariadi katika barabara itokayo Bariadi kwenda Magu, lakini hakuna kibao kinachotambulisha kijiji cha Gamboshi. Mwanzoni mwa barabara ya vumbi inayoelekea Gamboshi kutoka Nguliati, na upande wa kaskazini kijiji hicho kinapakana na kijiji cha Kisesa kilichopo wilaya ya Busega. Kusini kinapakana na Nyamswa, magharibi kijiji cha Lulayu, kusini magharibi kijiji cha Nditima na mashariki kijiji cha Miswaki. Turudi nyuma kidogo tuangalie asili ya jina Gamboshi. Wenyeji wa kijiji hicho wanasimulia kuwa jina Gamboshi ni sawa na majina ya vijiji au miji mingine, na kwamba jina hilo halihusiani na masuala ya ushirikina wala uchawi. Mabula Bahati Magamula, mkazi wa kijiji hicho, anasema jina Gamboshi ni sawa na majina ya vijiji vingine, jina ambalo lilitokana na muwindaji wa wanyamapori aliyekuwa anaua wanyama na alitambulika kwa jina la Gamboshi. Kwa mujibu wa wakazi wa Gamboshi, kila eneo wanaita jina kutokana na tukio. Katika kijiji cha Gamboshi, mtu wa kwanza alijulikana kwa jina la Gamboshi, alitokana na umaarufu wa uwindaji. Wananchi walikuwa wanakuja kununua nyamapori kwa jina lao wanaita Manda kwa Gamboshi. Jina hilo lilianza kupata umaarufu miaka 1960 ambapo Gamboshi alikuwa mwenyeji wa mkoa wa Mara, kikabila Mshashi. Hivyo kutokana na umaarufu wake na watu kuwauzia nyamapori alifahamika sana. Kwa mujibu wa wazee wa kijiji hicho, mtaalamu Gamboshi alipofariki alizikwa kijijini humo na watu wa eneo hilo hufanya matambiko katika kaburi lake kwa ajili ya kuomba mvua. Wazee wanaeleza kuwa mvua ikigoma hufanya matambiko katika kaburi la Gamboshi ambaye ni mwanzilishi wa kijiji hicho, na kutokana na imani walionayo basi hupata mvua. Imani huponya, ukitoa wanaoamini katika Ukristo, wanaobaki hufanya matambiko. Kuenea kwa jina Gamboshi kulitokana na umaarufu wa kijana huyo katika kucheza ngoma za asili, yani kwa Kisukuma wanaita mbina, ambapo ngoma hizi pia zilisheheni viashiria vya ushirikina vingi. Mnamo miaka 1960 mpaka mwaka 1970 walikuwepo akina mama wawili ambao walijulikana kwa majina ya Mwanamabula na Mwanamakulu, ambao walikuwa wanafanya michezo ya asili iliyojulikana kama mbina, ambayo waliicheza kwa kutumia dawa za asili. Wenyeji wa kijiji hicho wanasema kila mwaka zilichezwa katika kijiji hicho na miujiza mingi ilikuwa ikitokea siku ya mbina, ambapo kila upande ulishindana kuvutia watazamaji. Mbina za Wagika na Wagalu zilikuwa itikadi, mila, desturi za enzi na enzi za mababu wa jamii za kabila la Wasukuma.
Kwa sababu mbina ilikuwa haiwezi kuchezwa na watu wa eneo moja, hivyo akina mama hao walialika pia watu wa kuwasaidia. Kutokana na kitendo cha akina mama hao kualika watu wa kutoka maeneo mbalimbali ambao pia na wao walikuja na uchawi wao, hivyo kupelekea vitendo vya ushirikina kushamiri sana katika eneo hilo, hali iliyoifanya Gamboshi kujulikana kwa uchawi na miujiza. Wazee wanaeleza kuwa siku ya mbina upande mmoja ulikuwa na uwezo wa kunyesha mvua, wakati sehemu nyingine jua linawaka. Upande mwingine wanaweza kutokea siafu au vyura, hali iliyowafanya watazamaji kushangaa na kuvutiwa na miujiza hiyo. Watazamaji waliendelea kusimuliana maajabu ya Gamboshi na kueneza kuwa ni kijiji cha wachawi. Kutokana na ushirikina wa akina mama hao pamoja na kuonyesha michezo ya kushindania dawa, walijulikana sana kila kona kwa maajabu ya siku za mbina na simulizi kuliko uhalisia wake. Mamanju wa mbina pia walichangia kueneza masimulizi ya ushirikina kutokana na nyimbo walizokuwa wanatunga, hali iliyoamsha ari na kukifanya kijiji chao kutengwa sababu ya simulizi hizo. Mkazi mmoja wa kijiji cha Gamboshi anasema familia yao ilihamia katika kijiji cha Gamboshi miaka ya 1975 na kukuta umaarufu wa Gamboshi, jina la mtu lililotumika kubeba jina la kijiji kizima. Anasimulia kuwa mwanzilishi wa kijiji hiki aliitwa Gamboshi, alikuwa mwindaji wa wanyamapori. Watu walisimuliana, tunaenda kwa Gamboshi kununua wanyamapori. Alifahamika sana sababu ya wanyamapori. Katika kijiji hicho matambiko yana sababu zake na hufanyika kulingana na imani, mila na desturi za eneo ili kuomba mahitaji, na hutokea kuomba na kufanya matambiko pindi mnapokuwa na tatizo la ujumla. Hata hivyo, uwepo wa huduma za kiroho umetokomeza imani potofu na kwamba maisha ya wakati huo na ya sasa yamebadilika sana kutokana na eneo hilo kupatiwa huduma za kijamii. Ujio wa elimu katika eneo husika umeondoa mitizamo hasi ya kishirikina katika kijiji hicho na maeneo jirani, na kwamba miaka ya nyuma kila ukitaja jina Gamboshi watu walikuwa wanakutafasiri tofauti. Wenyeji wa Gamboshi wanasema baada ya Gamboshi kufariki alizikwa kaskazini mwa kijiji hicho, na katika kaburi lake uliota mti mkubwa unaoitwa Ninje ambao hutumika katika kuabudu. Pamoja na kutumia katika kufanya ibada, pia majani ya mti huo, magome na mizizi hutumika kwa ajili ya tiba na magonjwa mbalimbali ikiwemo tumbo. Pia matunda na mti huo hutumika kuongeza maziwa kwa akina mama wanyonyeshao. Pia matunda ya mti huo hutumika kuongeza uzalishaji wa mazao shambani, hasa katika mashamba ya viazi. Matambiko hufanyika kwa muda maalum, sehemu na sababu zake kulingana na imani na desturi za kila jamii, na kwamba kabla ya ujio wa dini watu wengi walikuwa wakifanikiwa kupitia matambiko. Wakati wa matambiko, watu wa Gamboshi husema, tunaenda kwa mwanzilishi, yaani Ntale, kwa ajili ya kuomba neema, baraka pamoja na mvua. Eneo lilipo kaburi la Gamboshi ambapo mti aina ya ninje umeota hutumika kwa ajili ya matambiko ya kimila, sababu limezungushiwa katani za asili, yani mkonge, pamoja na mawe, huku katikati kukiwa na mti wa ninje. Nimalize kwa kusema kuwa imani na nguvu. Ukiamini katika kitu chochote lazima utafanikiwa. Watu wa Gamboshi huamini katika kaburi alilozikwa Gamboshi, hivyo waombapo mvua, mvua hunyesha na huivisha mazao yao. Wapatapo shida huenda kufanya matambiko na shida hutatuliwa. Hivyo tunaweza kusema imani ni dira ya mafanikio ya kila mtu.